Sura yetu,
Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho chini ya nchi.
kitambaacho juu ya nchi.
Endelea.
27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Aha. Naomba uishie hapo. Mungu akubariki. Yesu ni Mwokozi. Sasa kabla hujasema kuwa Yesu ni Mwokozi, ni Mwokozi kwa kitu gani? Mungu aliumba mbingu na nchi, na baada ya kuumba mbingu na nchi tunaona sura ya kwanza 26 inasema, akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Pale kuna mambo matano tutaangalia. Mwanadamu alipoumbwa, cha kwanza alikuwa ni mtakatifu. Hilo ni jambo la kwanza, alikuwa ni mtakatifu. Lakini jambo la pili, mwanadamu alipokuwa akiumbwa, aliumbwa ili akatawale na kutisha vitu vyote, akatishe vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba, vikiwemo na vitu vya rohoni kama vile mapepo, majini. Huyu mwanadamu alipewa huo uwezo wa kuvitawala. Lakini pia jambo la tatu, huyu mwanadamu wa kwanza aliumbwa ili akae na Mungu milele. Mungu alimuumba mwanadamu akae naye milele. Jambo la nne, huyu mwanadamu aliumbwa akiwa nafsi hai, na sio hai tu, yenye utashi. Na ndio maana huyu mwanadamu ni tofauti na viumbe vingine. Viumbe vingine havina utashi, na ndio maana akapewa uwezo wa kuchagua mema na mabaya. Hii ni tofauti kuu iliyopo kati ya viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba. Lakini jambo la mwisho, huyu mwanadamu aliumbwa ili amwabudu Mungu. Sema, ili amwabudu Mungu, ili amwabudu Mungu. Huyu mwanadamu wa kwanza Mungu alimpenda sana, na hata leo mwanadamu huyu anapendwa sana na Mungu kuliko vitu vyote ambavyo Mungu alivifanya. Mwanadamu anapendwa sana. Sasa huyu mwanadamu baada ya kupewa hizo sifa zote, tunaona mwanadamu anaanguka, na dini zote zinakubali anguko la mwanadamu, hata kama wapo ni wachache, lakini kwa asilimia kubwa dini zote zinakubali hiyo. Anguko la mwanadamu likawa limetokea. Shetani alijigeuza katika umbo la nyoka, akamwendea mwanadamu akamwambia, eti hivi ndivyo amewambia Mungu, msile huu mti. Soma Mwanzo 3:6. Mwanadamu wa kwanza kwa tamaa zake akatamani kuchuma lile tunda, naye akala. Naomba usikize kwa makini sana, na injili ni kwa watu wote, kwa Myunani hata kwa Myahudi. Amini, umenielewa? Haleluya sana, haleluya sana. Mwanadamu akawa ameanguka, akaiasi sheria ambayo Mungu alimpa. Na baada ya anguko la mwanadamu kuna madhara ambayo yalitokana na anguko la mwanadamu, mpaka leo yapo yanazidi kuitafuna dunia. Jambo la kwanza, soma Mwanzo sura ya 3:17. Naomba maiki sichezecheze, fundi mitambo. Soma.
Mwanzo
3:17
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17.
inasemaje?
Neno la Mungu linasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda
sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza usiale,
wa mti ambao nilikuagiza usile,
ardhi imelaaniwa
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
kwa uchungu utakula mazao yako.
Naomba ishia tu hapo. Jambo la kwanza ambalo lilitokea baada ya mwanadamu kutenda dhambi na kuanguka, ardhi ililaniwa. Ililaniwa katika mambo yafuatayo. Cha kwanza, matunda au mazao hayatoi matunda kama inavyopasa. Leo hii ukilima hapa usipoweka mbolea unaweza usipate kitu. Hilo ni zala au changamoto au matokeo ya anguko la mwanadamu. Mazao hayatoi matunda ipasavyo. Lakini changamoto ya pili ni kwamba viumbe vyote vikaingiwa na umasikini na njaa. Umasikini na njaa kwa viumbe vyote. Leo hii usipokula utakufa. Na hata utatoka hapo umemsifu Mungu, lakini ukitoka hapa utahitaji kula. Umasikini na njaa kwa viumbe vyote, hata ndege anahisi njaa. Hilo ni anguko la mwanadamu lililoleta hayo madhara. Lakini changamoto au matokeo mengine, kuzaa kwa uchungu sana. Wanawake, haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake, hili jambo haliepukiki. Lakini changamoto nyingine, kula kwa jasho sana. Leo hii usipotafuta, ndugu yangu, utakufa. Na kama sasa hivi kuna wengine hawatafuti, wanatumia njia za mkato. Lakini haya ni matokeo ambayo mwanadamu aliyapata, ya kwamba atakula kwa jasho sana. Lakini changamoto nyingine ya hatari sana, huyu mwanadamu akafukuzwa katika Edeni. Edeni inawakilisha uwepo wa Mungu. Mwanadamu akafukuzwa katika Edeni, na baada ya kufukuzwa tunaona uwepo wa Mungu ukaisha kabisa. Na baada ya kuisha kabisa, mwanadamu akawa ametekwa na shetani. Haleluya sana. Baada ya mwanadamu kufukuzwa katika Edeni, shetani akawa amemmiliki mwanadamu. Haleluya sana. Haleluya sana. Mwanadamu, uwepo wa Mungu ukaisha kwake. Lakini sifa ambazo tuliangalia nyuma kwamba huyu mwanadamu ni kiumbe ambacho kinapendwa na Mungu sana kuliko vyote. Mungu alianzisha mkakati pale pale wa kumkomboa tena mwanadamu. Soma kitabu cha Mwanzo 3:15. Baada ya anguko, kwa sababu Mungu hiki kiumbe Mungu alikipenda sana, Mungu akaanzisha mpango wa kukikomboa tena, na ndio maana nasema kuwa Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Haleluya sana. Yesu ni Mwokozi. Naomba usome.
Mwanzo 3:15, neno la Mungu linasema, nami nitaweka uadui
Inasemaje? Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na
kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Amina.
Haleluya sana. Haleluya sana. Sasa hii ni lugha ya Biblia. Na siwezi kukueleza sana kwa sababu ya muda. Mungu anaanza mkakati wa kumtafuta tena mwanadamu ambaye alimilikiwa na shetani. Nimesema baada ya mwanadamu kutoka katika uwepo wa Mungu, shetani alimmiliki mwanadamu. Lakini kwa sababu Mungu ni wa upendo, alimpenda mwanadamu tangu mwanzo, akaandaa mkakati wa kumrejesha tena. Na baada ya anguko sura hiyo hiyo na kitabu Hicho hicho anaanzisha mkakati, anasema ya kwamba nami nitaweka uadui kati ya huyu